Rafiki zangu, wote Tanzania, hello kutoka Theluji.
Karibu sana kwenye simulizi hii inayomhusu BraydonBent. Mimi naitwa Yusufu The Brave. Kwa ufupi, ukiutazama mshale wa saa unaozunguka unaweza kuhisi ni jambo dogo sana, tena lisilo na mantiki kubwa. Mshale mkubwa huchukua sekunde 60 kumaliza mzunguko wake na kutengeneza dakika moja, kisha dakika 60 kutengeneza saa moja, na baadaye saa 24 ili kutengeneza siku moja, kisha wiki, mwezi, mwaka, muongo, karne na hata milenia. Ajabu, wakati mshale wa saa ukizidi kuzunguka kuashiria mwendo wa dunia kuzunguka jua, ndivyo siku, miaka, majira na hata zama hubadilika kwa kasi ya ajabu sana. Leo hii tukiamua kumwamsha kutoka kaburini Galilei Galileo, yule mgunduzi wa darubini, au Plato, yule mwanafalsafa bingwa duniani, watashangaa kuona mchezo unaopendwa zaidi duniani ni soka, kitu ambacho kwenye nyakati zao hakikuwepo wala kufikirika. Tena hata mechi inayochezwa Uingereza barani Ulaya inatazamwa mubashara mpaka Afrika, tena kijijini kabisa ambako safari za gari ni mara mbili kwa wiki. Leo hii ukibahatika kwenda pale jijini Manchester kwenye ile ardhi ya Malkia Elizabeth, ardhi ya watu waliotawala dunia nzima, utakutana na mtoto mmoja maarufu sana, pengine kuzidi watoto wote katika mji huo, ambaye ni shabiki wa kutupwa wa klabu ya Manchester City ya pale jijini Manchester. Achana na wale mashabiki walevi wa Carlsberg wasiochoka kuimba pale Anfield kwa Mjerumani Klopp. Huyu ni dogo tu, tena jeshi la mtu mmoja, sehemu nyingine bali namzungumzia BraydonBent, mtoto mwenye miaka 10 tu kwa sasa, lakini ni shabiki wa kindakindaki wa klabu ya Manchester City, mtoto maarufu zaidi kwenye mitandao ya kijamii na mambo kadha wa kadha. Ya zamani tulizoea kuona mashabiki wakiwa ni wale watu wazima wenye kufahamu hasa mpira na wenye uchungu na timu zao, lakini kwa BraydonBent katuletea kitu tofauti kabisa. BraydonBent alizaliwa katika kitongoji cha Cheshire pale jijini Manchester mnamo tarehe 6 Machi mwaka 2009, yani ni majuzi tu hapa. Baba yake anafahamika kwa jina la Dad Mark, huku mama yake akifahamika kwa jina la Lorna Bent. BraydonBent ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia ya Mark na Lorna, kati ya watoto wawili akiwemo ndugu yake wa kike ambaye kwa jina lake bado halijafahamika. BraydonBent ni shabiki mkubwa wa klabu ya Manchester City yenye maskani yake pale katika mitaa ya Etihad. Kwa sasa hivi Bent ni kama nembo mpya ya klabu hiyo kutoka kuitangaza klabu hiyo katika maeneo mbalimbali, hasa katika mitandao ya kijamii na pia katika matangazo ya biashara, huku picha kadhaa zikimuonesha akiwa nyuma ya nembo ya Manchester City. Na hii sio tu shabiki wa soka, Bent pia ana kipaji kikubwa sana cha utangazaji, ambapo pia anafanya kazi na vituo mbalimbali vya radio pamoja na television kama BBC, Sky Sport na ITV Uingereza, lakini pia Hits Radio, akihusika katika matangazo mbalimbali ya vipindi vya watoto na burudani. BraydonBent amekutana na mchezaji wa Manchester City, namzungumzia Sergio Aguero. Nyota ya BraydonBent ilianza kung'ara kuanzia mwezi Machi mwaka 2016 alipoposti video katika akaunti yake ya Instagram ikishangilia goli alilofunga mchezaji Sergio Kun Aguero dhidi ya QPR. Kwa staili ya Sergio Kun Aguero wa Manchester City, video hiyo ilipata umaarufu sana na pia kupata watazamaji, yani viewers, zaidi ya 486,000 kuanzia kipindi hicho. BraydonBent amekuwa akifahamika ulimwenguni kote kuwa ni shabiki damu wa timu ya jiji la Manchester, na izungumzia Manchester City, huku akifika kila wakati kuitazama timu yake ikiwa uwanjani. Baada ya kusambaa video hiyo, star Sergio Kun Aguero alimtafuta dogo huyo na kupiga naye story wakati wa maandalizi ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya katika mchezo wa Manchester City dhidi ya Real Madrid katika hatua ya nusu fainali, ambapo Man City walifungashiwa virago na vijana hao wa Los Blancos na baadaye Madrid kutwaa ubingwa kwa kuipiga Atletico de Madrid. Picha aliyoipiga Aguero siku hiyo ilipata likes zaidi ya 6,000 katika mtandao wa kijamii wa Facebook, na amekutana kupiga picha na mastaa wengine kadhaa wa Manchester City akiwemo Willy Caballero, Fernandinho na hata ndugu yetu mwenye asili ya Burundi Kevin De Bruyne. Sasa tena tukafahamu jinsi ambavyo BraydonBent alimpa keki ya birthday Ilkay Gundogan, mchezaji wa Manchester City. Mnamo Oktoba 24 mwaka 2016, kiungo wa Manchester City Ilkay Gundogan alikuwa anasherehekea siku Yake ya kuzaliwa, yani birthday. Mbali na zawadi kutoka kwa mashabiki wa Manchester City pamoja na wachezaji wenzake, Braydon Bent naye alijitokeza katika hafla hiyo huku akigharamia manunuzi ya keki na kumkabidhi nyota huyo wa zamani wa Borussia Dortmund kutokana na mapenzi yake kwa timu hiyo. Man City waliamua kumpeleka Bent Marekani kwenda kujirusha na kufurahia maisha ambapo gharama zote zilisimamiwa na timu hiyo. Ilikuwa kama ndoto vile. Amekuwa kama balozi wa wachezaji chipukizi, hivyo Man City waliamua kumpa safari Marekani, alisema mama yake Braydon Bent. Akizungumza Bent, baba yake mzazi yani Dad Mark, alisema tunafurahi kuona Man City wamekuwa wakimjali Braydon na tuna bahati kwa hilo. Sasa hapa tuende tukaona jinsi ambavyo Braydon Bent alikutana na Guardiola na kumwambia amsajili Lionel Messi Julai mwaka 2017. Kwa mara ya kwanza Bent alikutana ana kwa ana na kocha wa Manchester City Pep Guardiola baada ya kupanda taksi aliyokuwepo kocha huyo katika kipindi maalum kinachorushwa na Manchester City TV kiitwacho Taxi ya Guardiola. Ni wewe? Bent alimuuliza Guardiola ambaye hata hivyo hakuwa mchangamfu sana kutokana na kutomjua dogo huyo, lakini akishtushwa na ujasiri wa uwezo mkubwa wa dogo huyo wa kuongea. Katika maongezi yao, Bent alimwomba Guardiola kumsajili star wa Barcelona na mzungumzia Lionel Messi, lakini pia alimtaka kocha huyo kufika mahali anakoishi ambapo ni Cheshire ili aweze kupafahamu. Katika video hiyo pia aliyoiposti katika akaunti yake ya Instagram inaonyesha mazungumzo yake na Guardiola ilipata kutazamwa na watu zaidi ya milioni 20, yani duniani kote. Najua utajiuliza ni namna gani kijana huyu amejichukulia umaarufu zaidi Tanzania. Katika moja ya matukio ya mwisho wa mwaka 2018, Bent alitumia mtandao wa kijamii kuwatakia mashabiki heri ya sikukuu ya Christmas, na ndipo alipotamka kwa Kiswahili, mambo vipi Tanzania, habari na Serengeti, Ngorongoro na Kilimanjaro. Baada ya dogo Braydon Bent kutumia video hiyo katika ukurasa wake wa Twitter, waziri wa maliasili na utalii nchini Dr. Hamis Kigwangala alifurahia sana na kumpa ofa ya kutembelea Tanzania. Kigwangala aliandika, asante Braydon Bent, kama waziri wa utalii Tanzania, ningependa kukualika Tanzania kwa gharama zetu na kukuteua kuwa balozi wetu wa hiari. Kama utakubaliana na ombi hili, nitashukuru sana. Usiache kuwasiliana na mimi mwenyewe, aliandika waziri wa maliasili na utalii nchini Tanzania Dr. Hamis Kigwangala. Mara baada ya Braydon Bent kusoma ujumbe wa waziri Kigwangala, alionyesha kupendezwa na ofa hiyo na akaandika, asante sana, hili ni jambo zuri na la kikarimu kutoka kwako, asante, tutawasiliana sasa, akimaliza na TZ. Hata hapa juzi alionekana katika mitandao ya kijamii bwana Braydon Bent akiwatakia Watanzania wote heri ya mwaka mpya.
Mambo vipi, me and my bro John Jackson JJ want to wish you a Heri ya Mwaka Mpya for 2020 next year. Asante sana Tanzania for 2019, and we'll see you in Kilimanjaro, Burigi, Car Rice, Magufuli, Ngorongoro, Serengeti next year. Thank you for all your support this year. Let's hope we can carry it on next.
Braydon Bent ni mwanafunzi ingawa hajaiweka wazi anasomea kitu gani. Ni mwigizaji lakini pia ni mtangazaji wa vituo kadhaa vya television na redio nchini Uingereza kama BBC, Sky TV na hata Hits Radio, akitangaza vipindi mbalimbali vya watoto, burudani na hata habari kama The One Show cha BBC, Sky News na Sky Kids vya Sky TV. Lakini pia yupo katika kituo cha soka cha Jamie Johnson ITV ya England pamoja na Hits Radio. Bent ni mshindi wa tuzo ya mtangazaji bora anayechipukia kwa mwaka 2018 yani BAFTA, na tuzo ya ushawishi zaidi. Katika kazi yake hiyo ya utangazaji, Bent amewahi kuwahoji watu maarufu duniani kama Prince William, Tim Peake, George Ezra, Melissa McCarthy na hata bondia Anthony Joshua. Pia amefanya kazi na vituo vya soka vya Tennessee Titans ya Marekani na Santos FC ya Brazil. Mwisho wa mwaka 2016 alihusishwa katika kipindi cha familia cha XO, yani XO Family, kinachorushwa na vituo mbalimbali vya television nchini Uingereza, ambacho kinaonyesha jinsi mwanaume anavyoweza kutimiza wajibu wake akiwa jikoni na pia ni jinsi gani watoto wanaweza kutumia mitandao ya kijamii kupanga chakula wanachokitaka. Na mwaka 2018 Bent alikuwa katika kampeni maalum inayojulikana kama Dream Big ambayo ilianzishwa na chama cha soka Uingereza yani FA kwa ajili ya kuhamasisha timu ya taifa ya England yani Three Lions ishinde kombe la dunia katika mashindano ya kombe la dunia yaliyofanyika huko Urusi, ilikuwa ni mwaka 2019. Bent alionekana sana katika tamthilia ya Moving On inayorushwa na BBC katika mojawapo ya vipindi vya mchana. Zaidi ya kuwa mtangazaji, Braydon Bent ni mtu maarufu katika mitandao ya kijamii akiwa na akaunti za Facebook, Instagram na Twitter. Anachukua kama Mwingereza maarufu zaidi mwenye wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa kijamii kwa watu waliozaliwa ndani ya muongo mmoja uliopita. Dogo hakauki mitandaoni, sijui shule anaenda saa ngapi au taratibu wa shule kwao upoje. BraydonBent usimchukulie poa kabisa kutokana na matangazo ya kibiashara anayofanya na pia lakini pia kazi yake ya utangazaji pamoja na maigizo katika filamu na tamthilia mbalimbali. Inasemekana dogo anaingiza mkwanja mrefu sana kwenye akaunti yake unaofikia dola za Kimarekani milioni 61, yani US dollar 61 million kwa mujibu wa jarida la Forbes. Hii pesa ukiibadili kwa pesa za kibongo ni kama bilioni 140 na milioni 300. Huyu dogo nadhani akija hapa kwetu ni level za kina Mo Dewji na Bakhresa. Kumiliki pesa nyingi hivyo katika umri wa miaka 10 sio jambo la mchezo. Nadhani hata wasanii tunaoona mastaa hapa kwetu na pesa zao, kwa huyu dogo inabidi wakasome kwanza. Mpaka sasa ameshaigiza filamu mbili za Moving On na All or Nothing. Na huyo ndiyo BraydonBent. Makala hii imeandaliwa na Frank Tobias Mapunda, ambapo Facebook anapatikana kama Susu Zwangendaba Mzilikazi.